Asante sana, habari za asubuhi. Kwanza tunawashukuru sana kwa kuja kuitikia wito wetu short notice, lakini mmekuja kwa wingi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano huu ambao mmeendelea kuonyesha kwenye taasisi yetu au mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya. Tumeona tuwaite kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa umma na kutoa ufafanuzi kwa mambo ambayo tunaendelea nayo kama mfuko, kwa sababu bila kufanya hivyo tunaamini unakuwa na upotoshaji, wakati mwingine unaleta taharuki kwenye jamii miongoni mwa wanachama na Watanzania kwa ujumla, taharuki ambayo tusingependa ijitokeze, kwa sababu kama mfuko tuko katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Na kwa leo muhimu kubwa ambayo nalizungumzia ni swala zima la uhakiki unaoendelea, na uhakiki huu tunaofanya kwa kundi la wanachama na wanufaika wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Ni jukumu letu la msingi, limeainishwa kwenye sheria kuhakikisha kwamba tunamtambua mwanachama wetu na kuhakikisha kwamba anapata huduma zile ambazo ni bora na stahiki kulingana na mahitaji yake au matarajio yake. Kwa kama mfuko tangu tumeanzishwa mwaka 2001, kwetu sisi hilo ni jukumu la msingi na ni kipaumbele la kumhakiki na kuhakikisha kwamba mwanachama tunayemhudumia ni yeye, na mpaka sasa hivi tunaonufaika takriban milioni 4,900,000 ambao wanapata huduma kwenye vituo zaidi ya 9,000, na vituo hivi ni vya serikali, vya binafsi pamoja na mashirika ya kidini. Na vituo hivi wanavyovipata viko katika ngazi mbalimbali kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo huo ndio mtandao, ndio vituo tulivyonavyo na wanachama tuliokuwa nao. Tumeshuhudia maboresho makubwa katika sekta ya afya ambao sasa wanachama wetu wanapata huduma na wanaenjoy. Na kupitia forum hii nitoe pongezi kubwa sana kwa uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita kwa huduma zinazozidi kuboreka. Tuna huduma za kibobezi za kibingwa ambazo miaka ya nyuma zilikuwa hazipo. Huduma za moyo, huduma za saratani, figo, ini, zote tunaona zikizidi kuimarika na uchunguzi unazidi kuimarika. Tunazungumza habari ya kuwa na CT scan sasa hivi kila mkoa, vitu ambavyo vilikuwa ni historia au vitu vilikuwa havitarajiwi katika nchi yetu, lakini sasa tunaviona, na kwa takwimu tuna CT scan zaidi ya 50 nchi nzima, swala ambalo lilikuwa halipo. Kwa hiyo pamoja na maboresho hayo mazuri yanayoendelea, na sisi tunavyohakikisha kwamba sasa huduma zote hizo ambazo zinatolewa na chama wetu wanazipata, ni lazima tuhakikishe mwanachama anayepata ni mwanachama sahihi. Na hapa tunazungumzia tena zoezi la uhakiki. Sasa ili ujue mwanachama ni sahihi, kuna aina mbili za uhakiki unaofanyika. Kuna uhakiki unaomtaka mwanachama afike ofisini au kufuata eneo lake na kujiridhisha kuhusu taarifa zake na kujiridhisha huyu ndio mwenyewe. Lakini pia kuna uhakiki unaofanya kwenye sehemu ya kutolea huduma, pale ambapo mwanachama anakwenda kupata huduma. Kwa hiyo uhakiki huu wa kwanza wa mwanachama huu ni endelevu, tumekuwa tukiufanya hata leo hii mwanachama anafika ofisini, tumetoa matangazo, basi fika ofisini kwetu, hakiki taarifa zako. Hilo ni zoezi endelevu. Lakini tangu tarehe 1 Juni 2023 tuliingia kwenye uhakiki huu kwenye vituo vya kutolea huduma, na uhakiki huo umetupa mambo mengi ambayo tumeyaona. Na uhakiki huu ni sehemu mojawapo ya mikakati ya mfuko ya kupambana na udanganyifu. Kama wote ambavyo tunafahamu, mifuko ya bima afya kote ndani na nje ya nchi, duniani kote, inakumbana na vitu vya udanganyifu, sababu bima ndani yake kuna biashara. Kuna mtu amefungua kituo cha kutolea huduma ili apate biashara. Kwa hiyo kunakuwa na viashiria vya udanganyifu. Kwa hiyo uhakiki pia ni namna mojawapo ya kupambana na udanganyifu. Kama mfuko, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweka nguvu kubwa sana kwenye kupambana na udanganyifu. Mathalan, katika kipindi hiki tumeweza kusitisha mikataba takriban 48 na watoa huduma ambao walifanya biashara yao katika hali ya ujanja ujanja na kuleta udanganyifu kwa namna moja au nyingine. Lakini mbali ya watoa huduma wenyewe, tumeenda kwa wataalamu wenyewe, kwa maana watumishi wa sekta ya afya kama 139 ambao tumewachukulia hatua mbalimbali kulingana na sheria na miongozo ya nchi. Lakini pia wanachama wenyewe ambao tulibaini kwenye taratibu zetu za kawaida takriban 1197 tumewachukulia hatua mbalimbali ikiwemo kusitisha matumizi ya kadi zao, Kuwataka walipie gharama, lakini pia kwa ripoti kwenye mamlaka mbalimbali za uchunguzi. Sasa uhakiki tunaofanya sasa hivi bado nao ni sehemu ya mbinu mojawapo ya kupambana na huo udanganyifu ambao siku za nyuma umeshatuletea matunda ambayo nimeyasema. Kwa hiyo tangu tarehe 1 mwezi Juni tuliamua kukaa kwenye vituo vya kutolea huduma. Tuliamua kuchagua baadhi ya mikoa. Mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro na Dodoma. Na tukaamua kufanya aina ya pili ya uhakiki, ule ambao mwanachama akifika kwenye kituo, sasa ndio sisi jukumu letu la kumhakiki. Je, ni yeye mwenyewe? Je, ana michango? Je, anastahili kupata huduma? Basi akishapita kwenye hilo tunamruhusu anakwenda. Kwa kweli ni zoezi ambalo tumelifanya kwa umakini sana kuhakikisha kwamba wanachama wapate usumbufu. Na katika hatua hii ni washukuru sana watoa huduma katika mikoa hii wote wa serikali pamoja na binafsi na mashirika ya dini, wametupa ushirikiano mzuri sana kuweza kufanya zoezi hilo na kuweza kubaini mambo mbalimbali ambayo punde nitaelezea, kwa sababu tunakaa kwenye premises zao, tunashirikiana nao. Baada ya sisi kujiridhisha huyu ni mwanachama, anaendelea kupata matibabu, na kama kuna changamoto yoyote basi tunakaa na mwanachama tunajaribu kutatua, na kama hastahili basi utaratibu mwingine unafuata. Kwa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ambacho tumefanya zoezi hili, tumebaini mengi, mengine tulikuwa tunayafahamu na tunachukulia hatua, lakini baada ya kukaa kwenye vituo tumeyabaini mengi kwa ukubwa wake, na kwa kifupi nitaelezea hayo ambayo tumeyabaini. Eneo la kwanza ambalo tumebaini ni matumizi mabaya ya kadi kwa baadhi ya wanachama. Na hapo anachokifanya baadhi ya wanachama wetu, anampa kadi mtu ambaye sio mwanachama, na huyu mtu anakwenda kupata matibabu. Na kwa bahati nzuri au mbaya, mtoa huduma naye anaipokea ile kadi. Sasa sijui anakuwa ameteleza au la, hilo ndo najaribu kulifuatilia kwa kina. Anaruhusu yule mwanachama ambaye si mwanachama kupata kadi, kupata matibabu. Kwa hiyo tumebaini hilo, na mara moja tulikuwa tukiona mwanachama anakuja, mtu ambaye sio mwanachama anakuja na kadi ya mwanachama, sio yeye. Na moja kwa moja tunainyang'anya ile kadi, kwa sababu ni kama kadi yetu mwanachama ameibiwa. Kwa hiyo tunairudisha na kumtaka mwanachama aje ofisini kuweza kuzungumza naye kujua je, hii kadi aliibiwa au aliitoa. Kwa hiyo katika hili nitoe rai kwa wanachama kuhakikisha atunza vizuri kadi yako, isiingie kwenye mikono ambayo si salama kwa kuibiwa, au usije kujikuta unampa mtu ambaye si mwanachama akapate matibabu, sababu hicho ni kinyume cha taratibu na sheria iko wazi juu ya hatua tunazopaswa kuchukua against mwanachama huyu ambaye anakuwa amefanya hivyo. Kwa hiyo mwanachama anampa mtu asiye mwanachama, anakuja kituoni kupata matibabu, swala ambalo halikubaliki, ni kinyume cha taratibu, na hilo tumelikataa. Lakini jingine ambalo tumebaini, kuna baadhi ya wanachama wameacha kadi zao vituoni. Sasa kwa kujua au kwa kutokujua, sisi tunasema ukitembea na ile kadi, kadi ni daktari, kadi ni dawa, kadi ni vipimo. Kwa hiyo tunatamani mwanachama wetu muda wote atembee na kadi yake, asiache kwenye kituo. Kwa hiyo tumekuta takriban kadi 2490 katika hii mikoa zikiwa zimekaa vituoni. Bado tunachunguza ni kwa nini hizi kadi zimebaki vituoni. Je, ni mtoa huduma amemtaka huyu bwana aache kadi ili baadaye atengeneze dai, au je ni mwanachama amesahau? Kwa hilo tumelibaini, na hapa hapa pia nitoe rai kwamba mwanachama hakikisha unapo sign mwisho kama umemaliza matibabu yako, rudishiwa kadi yako, itunze vizuri. Kwa watoa huduma niombe sana, pale ambapo kadi ya mwanachama imesahaulika kituoni, ni jukumu lako kututaarifu sisi kama mfuko, ili sisi tuje tuzichukue zile kadi, tuwatafutie wanachama wetu na tuweze kuwarudishia kadi zao. Lakini la tatu tulilobaini, baadhi ya wanachama wanatoa fotokopi, wanadurufu kadi zetu. Sasa hatujui ni katika namna nzuri ya kutunza zile kadi tulizowapa au la. Wanadurufu, wanakwenda na fotokopi kwenye kituo. Hilo haliruhusiwi. Kadi tuliyokupatia mwanachama ndiyo kitambulisho chako cha kwenda nacho kupata matibabu. Kwa nitoe rai kwa wanachama, tafadhali hakikisha unatembea na kadi yako muda wote unapohitaji kwenda kupata huduma. Swala la kutuma kadi kwenye WhatsApp unampa mtoa huduma, hilo halikubaliki, na tukiwa vituoni tumeliona na tumezuia. Na pia niombe watoa huduma, hicho ni kinyume cha utaratibu na mikataba yetu imeainisha wazi, mtambue mwanachama kupitia kadi atakayokuja nayo. Na sisi kama mfuko tutaendelea kuhakikisha tunatoa kadi kwa wakati kwa wanachama, Hata pindi zinapopotea, basi taratibu za kubadilisha kadi tumeimarisha sana siku hizi. Ndani ya siku 3 mwanachama ana uwezo wa kupata kadi yake akaendelea kupata matibabu. Na kama ni dharura, basi sisi tunao utaratibu wa kutoa kibali cha dharura ambacho kitakuwa kina picha na kina alama zote za kuweza kumtambulisha kwamba huyu ni mwanachama. Lakini eneo jingine ambalo tumebaini ni baadhi ya watoa huduma kutofuata taratibu za kuhakiki wanachama. Sasa hii inapelekea kwamba ndio wale ambao mtu sio mwanachama sasa anapata huduma, au mtu asiyestahili anapata huduma. Kwa nitoe rai tena kwa watoa huduma, tafadhali tuzingatie zile taratibu ili kuepusha usumbufu wote unaoweza kujitokeza. Lakini pia tumebaini jingine ambalo hili ni kubwa na kimsingi tunaona linaenda kinyume kabisa na miongozo ya utoaji wa huduma nchini. Mtu kumtuma ndugu yake au rafiki yake au jamaa yake kwenda kumchukulia dawa hospitali. Kwamba mimi ninaumwa, nampa ndugu yangu, nenda kanichukulia dawa hospitalini. Miongozo ya tiba inataka daktari amuone mgonjwa ndio ampe dawa. Na sisi ni taasisi ya umma, tunazingatia na kusisitiza hilo. Kwa hiyo tumeona kwa kiasi kikubwa anakuja mtoto kabeba tu kadi, nimekuja kuchukua dawa za baba. Hapana, tunasisitiza kwamba wagonjwa wafike vituoni. Kuna malalamiko anakuja kwamba wazee hawawezi kufika vituoni. Nafikiri kuna utaratibu inaruhusu si home based care, lakini bado tunasisitiza mwanachama afike kituoni, aonwe na mtaalamu, dawa zitolewe kulingana na kuonwa kwake. Lakini kama yuko mbali, daktari ameona kwamba huyu hahitaji kuja kila mwezi au mara kwa mara, kama mfuko tumeweka utaratibu wa dawa kutolewa hadi miezi 3. Kwa maana hiyo kwa mwaka mgonjwa atakuja mara 4 tu, kama anatoka mbali, anatoka Mbeya, daktari wake yuko Dar es Salaam, anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa watoa huduma kuhakikisha kwamba dawa hizo zipo, na kama wanahitaji kutoa kwa muda mrefu kulingana na hali walioiona, basi mpaka miezi 3 utaratibu wetu unaruhusu kutoa. Na kama itabidi tutaongeza tu, yote yanategemeana. Lakini kwa sasa miezi 3 tumeona inatosha, basi watoe dawa kwa kuzingatia hiyo miezi 3. Na wanachama wetu tuwaombe sana tufike vituoni kulingana na miongozo. Kuna sababu nzuri sana ya kufika hospitali kumwona daktari, anaweza akaamua kukuongezea dawa au kukupunguzia. Yote yanawezekana baada ya kuonana na daktari wako. Kwa hayo ni baadhi ya mambo matano ambayo kwa haraka tumeshayaona. Hatua zinachukuliwa ikiwemo kuendelea kutoa elimu, kama hapa tunatoa elimu kwenye hayo maeneo matano, lakini bado tunaendelea kutoa elimu kwa wanachama kuhakikisha kwamba wanazingatia hiyo miongozo. Lakini kuna hatua mahususi ambazo kama mfuko tunazichukua ili kurekebisha hizo kasoro ambazo tunaziona. Moja, kadi ambazo tumeziona zina shaka tulizozikuta vituoni au ambazo tunaendelea kuzihakiki na kuona zina shida, basi tunawataarifu wanachama wafike ofisini kwetu ili tuweze kurekebisha taarifa zao. Na niwashukuru sana wale wanachama ambao wamefika ofisini kuja kurekebisha taarifa zao na tukakaa vizuri ili kuepusha usumbufu kwa siku zijazo. Lakini kadi takriban 3589 ambazo zilikuwa na taarifa zenye mashaka, hizo tulizizuia na tumekaa nazo ofisini mpaka pale ambapo wahusika walikuja, basi tuweza kumaliza. Nitoe rai kwa wanachama, zoezi la uhakiki ni endelevu. Pale ambapo unahitaji kuhakiki, basi karibu ofisini kwetu, usisubiri wakati unaumwa. Na uhakiki unakuja pale ambapo, mfano mimi wakati naajiriwa, mzazi wangu nilimweka siku hii ama kwamba huyu ni mzazi. Sasa ni vema uje uhakikishe kwamba huyu ni mzazi wangu, ili sasa kusitokea na usumbufu wote. Maana wengine wanasema NHIF wametoa wazazi. Hapana, wazazi kisheria wanapaswa kupata huduma kupitia mwanachama mchangiaji. Kwa nitoe rai, karibuni sana ofisini tuweze kufanya marekebisho pale ambapo taarifa hazijakaa sawa. Kwa hiyo kadi 3589 hizo tumezishikilia, tumezifungia, lakini tunaendelea kuzifanyia kazi na niendelee kuwashukuru wale ambao wanajitokeza kwa ajili ya kurekebisha. Lakini pia kuna zile kadi ambazo zilitumika kinyume cha utaratibu, hizo tunazifanyia uchambuzi na hatua stahiki zitachukuliwa. Mathalan, mwanachama alimpa kadi mtu ambaye si mwanachama, tukagundua zimetumia shilingi say 5,000, 300,000, 200,000, basi hizo fedha lazima zirejeshwe sababu zimetumika kwa mtu ambaye si mwanachama. Tutamtaka yule mwanachama aweze kurejesha, tutamfikishia taarifa. Kwa hiyo uchambuzi unaendelea Ili kubaini kiasi gani kimetumika kwa zile kadi ambazo zimetumika kinyume cha utaratibu. Lakini pia tumeamua kama mfuko kuimarisha utambuzi wa wanachama, na hapa tunakwenda kutumia alama za kibiolojia ikiwemo vidole au sura. Tayari baadhi ya vituo tumewasiliana nao kuona namna bora ya kuweka miundombinu ya namna hiyo. Kwa hiyo tutamtaka mwanachama afike aweke kidole ndio tumtambue, tuendelee kumpa huduma. Kwa hiyo zoezi hili tutaanza kutekeleza awamu kwa awamu, na tumejipa mwezi huu wa 7 kuweka miundombinu ya namna hiyo kwa kushirikiana na watoa huduma ili baadaye basi tuweze kuimarisha. Kwa hiyo hili litatoa uwezo mkubwa kwa mfuko kumtambua mwanachama wake kuliko ilivyo sasa ambapo tunatumia kadi tu. Tunafahamu watoto chini ya miaka 18 kisheria bado hawachukui alama za kibiolojia kama vidole au wazee, mambo yanabadilika, yote tuna take into consideration. Lakini ile kundi la katikati wengi sasa hivi tuna kadi za NIDA, na sisi na mfumo wa NIDA tuko imara kabisa, tumesha integrate, tuna uwezo wa kusoma taarifa za mwanachama kutokea NIDA kupitia vidole vyake. Basi huko ndiko tunakoelekea sasa, au kutumia matumizi ya uso. Lakini pia mifumo ya kielektroniki tumezidi kuimarisha sana, na mwaka huu wa fedha tunashukuru sana bajeti yetu imeshapitishwa, tunazidi kuwekeza kwenye mifumo ya kielektroniki sababu TEHAMA ndio namna pekee ambayo inawezesha kusimamia mambo kama haya. Kwa hiyo tutaimarisha sana mifumo yetu ya TEHAMA katika kumtambua mwanachama, katika kuchakata madai, lakini katika kufanya malipo kwa watoa huduma wetu. Lakini pia kuna waajiri ambao wanachama wao ndio wamekuwa vinara wa kufanya haya tuliyoyaona. Kwa hiyo tumesitisha kwa muda waajiri jumla 88, na hao wengi ni kutoka sekta binafsi ambao sasa tunakaa chini kukubaliana namna bora ya kwenda, maana ni wanachama, tungependa kuendelea kuwahudumia, lakini kwa behavior ambazo zimeonekana hatuwezi kuzifumbia macho. Kwa hiyo taasisi binafsi kama 88 tayari tumesitisha wao kupata huduma, tumewataarifu, tunakaa nao mezani, na kama watataka kuendelea tumewapa masharti, na wao wanapaswa pia kuwa walinzi wa mfuko ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa vizuri. Lakini kubwa zaidi, kama mfuko tutaendelea kutoa elimu kwa wanachama kujua haki na wajibu wao. Na elimu inatolewa kwa njia mbalimbali, kupitia television, kupitia social media, kupitia vyombo vya habari na njia mbalimbali zote. Kauli mbiu yetu mwezi wa 7 ni haki na wajibu wa mwanachama, kwa sababu tunaamini mwanachama akijua haki na wajibu wake, basi ni wazi atashiriki kwa kikamilifu katika kulinda au kusimamia yale ambayo sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya inayataka. Lakini mwisho tumeamua kuongeza scope ya hili zoezi. Tulianza na mikoa ambayo niliitaja, lakini sasa tunakwenda nchi nzima. Tumejipanga nchi nzima, tutakwenda kwa kituo kimoja baada ya kingine kuhakikisha kwamba mwanachama yote kabla hajapata huduma basi aweze kuhakikiwa. Tunafahamiana jinsi ambavyo binadamu tulivyo. Tukisikia leo niko hospitali hii na kwenda hospitali nyingine, mkoa huu na kwenda mkoa mwingine, niwahakikishie kupitia mifumo yetu ya kielektroniki yote tutayaona tu. Uzoefu tuliopata ndani ya mwezi mmoja kwa mikoa hii 6 imetupa nguvu sana kuendelea mbele kuweza kuhakiki vizuri bila kuleta usumbufu na kuhakikisha kwamba mfuko unalipia gharama kwa wale wanachama ambao ni stahiki. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watoa huduma kwamba zoezi hili ni endelevu, si la mara moja, na niombe sana tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma, wananchi wanapata huduma, lakini wanachama wale ambao ni stahiki wanapata huduma kulingana na miongozo iliyopo, pasipo kujumuisha kundi ambalo hawastahili kupata huduma hizo. Niendelee kuwakumbusha wanachama kutimiza wajibu wao kama nilivyosema, kujua haki zao na wajibu wao, lakini kushiriki katika kulinda mfuko. Mfuko huu ni wa kwao. Ili mfuko huu kuwa endelevu, basi lazima tushirikiane na wao. Ni wadau wakubwa katika kuhakikisha mfuko huu unakuwa endelevu na tunaweza kuulinda. Watoa huduma, partners wetu wazuri sana, niombe sana waendelee kufuata miongozo iliyopo, lakini mikataba baina yetu sisi na wao katika kuhakikisha wanachama, lakini zaidi kuhakikisha wanapata huduma stahiki kama ambavyo wamekuwa wakipata. Na mwisho, sio kwa umuhimu, niombe sana wanahabari tusaidie kufikisha ujumbe huu, na pale ambapo kuna maswali tunaomba mpate majawabu sahihi kutoka kwenye timu ya NHIF.
Kuhusu zoezi hili na zoezi nyinginezo ambalo litafuata, na kama ambavyo siku zote mmekuwa mkishirikiana nasi, naamini kwamba hamtatuacha peke yetu, tutaendelea kutoa elimu hii kwa umma. Basi baada ya kusema hayo, nirudie kusema kama mfuko tutahakikisha kwamba wanachama wanaostahili wanapata huduma, wasiostahili hawatapata huduma, na hatua muhimu au stahiki kulingana na sheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao watajitokeza kwenda kinyume cha taratibu ambazo zimewekwa. Kipaumbele sasa ni kwa wanachama, lakini kwa watoa huduma kuhakiki lile wanalolifanya kulingana na mikataba. Hilo ni zoezi endelevu ambalo tunaendelea nalo. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa muda wenu na asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.